Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, hujambo? Mimi niko mzima na ninashukuru Mungu kwa umbali huu. Ningehitaji tusome maandiko machache kutoka katika kitabu cha Mwanzo 12 kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, na Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Na Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao wote waliowapata huko Harani walikotoka, ili kwenda katika nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Mpendwa, hapa ni habari za Abrahamu, na ukichunguza haya maandiko, Abrahamu alikuwa bado hajabarikiwa na Mungu. Maana ukisoma pale mbele sana utapata jina lake na jina la mkewe Sarai, yale majina mawili yalikuja kubadilishwa. Yeye akaitwa Abrahamu, hapa anaitwa Abramu, na hapa mkewe anaitwa Sarai. Kwa hivyo ilifikia kipindi wakaja wakabarikiwa, majina yao pia yakabadilishwa. Lakini anaambiwaje? Toka. Ukisoma Biblia ya Kizungu inakwambia God had told Abraham. Mungu alikuwa amemwambia mbeleni. Kwa hivyo ni kumaanishaje? Abrahamu alikuwa na kipindi cha yeye mwenyewe kufanya uamuzi, atatoka ama hatatoka. Maana conditions zilikuwa toka, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Kwa hivyo nchi ambayo atakayoonyeshwa na Mungu ndiyo nchi ambayo atakuja kubarikiwa ndani yake. Kwa hivyo uamuzi ulikuwa ni wake yeye mwenyewe, aidha akae katika nchi ama ardhi ya baba zake, mahali ambapo yeye mwenyewe amezaliwa, mahali ambapo yeye mwenyewe amelelewa, katika watu wao, mahali ambapo hapo pana familiarity, ni kule ambako anakojulikana. Alikuwa na uamuzi, choice ilikuwa ni yake yeye mwenyewe, aidha akae pale ama akubali haya mambo ambayo Mungu amemwambia, toka uende katika nyumba, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Kwa hivyo akitoka katika nyumba ya baba yake, katika nchi ama ardhi ya ukoo na familia, kwa mambo ya kijamii, kule alikuwa anaenda, alikuwa ajui ni wapi. Kazi yake ilikuwa tu ni kutii sauti na Mungu angemuongoza. Na baada ya kuwa ametii ile sauti, kuna mambo yangefuata. Sikiza. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hiyo ni Mwanzo 12 mstari wa 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sikiza mpendwa, atabarikiwa yeye kwanza. Pili, atafanyika kuwa taifa kubwa. Tatu, jina lake Mungu atalikuza. Nne, watabarikiwa wanaombariki. Imagine kumbariki tu, kumwambia Abrahamu barikiwe, Mungu anakubariki. Na watalaaniwa watakaomlaani. Mungu atakuwa ni adui za Ibrahimu. Mungu atakuwa ni adui wa adui za Ibrahimu. Na katika yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Imagine mpendwa, kutii tu sauti ya toka, haya mambo yote yanamfuata.
Mpendwa, ni mahali gani, ni wapi ambapo Mungu anahitaji kukutoa? Ni wapi ambapo Mungu anahitaji wewe utoke? Maana mapenzi ya Mungu kwa yeyote yule, yeye mwenyewe Mungu anayehitaji kumbariki mpaka amuondoe mahali, mpaka amuondoe mahali. Ni mahali gani ambapo Mungu anahitaji kukutoa? Kumbuka mambo ya kiukoo na kifamilia katika nyumba ya babake Ibrahimu aliyekuwa akiitwa Tera, hakuna vile ambavyo Mungu angembarikia pale. Kwa sababu gani? Ile nchi waliabudu sanamu, ile nchi hawakumjua Mungu wa kweli, na babake Ibrahimu yeye mwenyewe alikuwa akitengeneza zile sanamu za kuabudia zilizokuwa zikiitwa vinyago. Alitengeneza miungu na yeye mwenyewe aliabudu miungu, lakini Ibrahimu akapata kibali mbele za Mungu na akaambiwa, itakupasa uondoke. Kama utahitaji baraka zangu mimi Mungu, itakupasa uondoke katika hiyo ardhi, katika nyumba ya baba yako. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, lazima ujitenganishe na mambo fulani ili upate baraka zinazotokana na Mungu. Lazima ujitenganishe na mambo ya kiukoo, mambo ya kifamilia, mambo ambayo wewe mwenyewe huelewi ni ya namna gani. Ibrahimu labda hakujua kizuizi cha kubarikiwa kwake ni hapo kwa baba yao, kwa baba yake. Lakini Ibrahimu kwa sababu alikuwa mtiifu na alijifunza kuenenda na Mungu na alijifunza kusikia sauti ya Mungu, hakuwa na mabishano na alitoka. Leo hii tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Taifa teule la Israeli linatokana na huyu mtu aliyetii sauti ya Mungu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, watu unaoishi na wao, watu wanaokuzungukia wanaweza kuwa ndio sababu ya wewe mwenyewe kutokubarikiwa. Mahali unapoishi, mambo unayochanganyikana nayo kila wakati, hapo katika kijiji, hapo katika kazi, hapo katika shule, hapo katika kikundi, hapo ulipo wewe mwenyewe, labda kuna baraka unahitaji kuifikia katika mwili ama katika roho. Kuna sauti ya Roho Mtakatifu wa Mungu huo unahitaji kuisikia, lakini bado wewe mwenyewe haujafikia kuisikia. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, jihoji, jiulize, kwa nini haujafikia ile? Tukisoma Yeremia, kitabu cha Yeremia 15, kitabu cha Yeremia nabii aliyetanguliwa na Isaya, Yeremia 15 mpendwa, mstari wa 17, tasoma kwa haraka. Si kuketi katika mkutano wao wanaojifurahisha, wala si kufurahi, naliketi peke yangu kwa sababu ya mkono wako, kwa maana umenijaza ghadhabu. Anasemaje mtu wa Mungu? Aliketi peke yake. Mbona aketi peke yake? Kwa sababu kuna jambo alihitaji kutokana na Mungu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, Mungu akikuhitaji wewe mwenyewe, Mungu akihitaji kukutumia kwa njia moja ama kwa njia nyingine, mpaka akutenge na watu, akutenge na mambo, akutenge na vitu fulani. Alihitaji kulikuza jina la Ibrahimu, alihitaji kumbarikia Ibrahimu, alihitaji mataifa ya ulimwengu yabarikiwe kupitia Ibrahimu. Hivyo akamwambia, akamwagiza kumuondoa mahali ambapo yeye mwenyewe baada ya kutoka mkono wa Mungu ungelikuwa juu yake. Na mpendwa, mpenzi wa Mungu, amini usiamini, baada ya Ibrahimu kusikia sauti ya Mungu, hakika maisha yake hayakubaki kuwa tena vile. Maana yake ni nini? Ni habari za company. Ni akina nani unaoishi na wao? Waweza kuwa uko katika wrong company. Unakaa na vikundi visivyompendeza Mungu. Uko mahali pasipompa Mungu utukufu, mahali ambapo huwezi pata breakthrough, mahali ambapo wewe mwenyewe huwezi pata hatua. Mungu anakutafuta, lakini mpaka akutenge yeye mwenyewe, akuondoe. Kama hakika uko keen kusikiza sauti ya Mungu, mpendwa mpenzi wa Mungu, Lazima umekuwa ukinenewa mara kwa mara, mara kwa mara, kuambiwa ondokea hasira, ondokea uzito, ondokea kufinyilika, ondokea masengenyo, ondokea vikundi visivyompendeza Mungu, ondokea vikao, baraza za watu wenye mizaa na matani. Ondoka hapo pasipompa Mungu sifa, ondoka hapo pasipompa Mungu utukufu. Hiyo peke yake yaweza kuwa ndiyo kizuizi cha Mungu kunena nawe. Hata hivyo, Ibrahimu alipoambiwa toka, alitoka pamoja na Lutu, lakini Mungu hakuwa amemwagiza hivyo. Basi tizama, kuna kipindi Mungu alinyamaza na jambo likaja ili liwatenganishe Ibrahimu na Lutu. Ibrahimu akaambiwa na Lutu akaambiwa na Ibrahimu, itakupasa nikienda juu milimani nawe uende chini mabondeni, nikienda chini mabondeni itakupasa nawe uende juu mlimani, wapate kutengana. Na baada ya kutengana, Mungu alimnenea Ibrahimu. Kwa hivyo, mpendwa, mpenzi wa Mungu, yaweza kuwa ni jambo ama ni watu, jambo linalokuzungukia ama jambo lililo ndani yako linalozuia sauti ya Mungu, linalozuia baraka za Mungu, linalozuia hatua na mafanikio ya Mungu katika maisha yako. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, jihoji, jiulize, ni kipi hicho? Maana mpendwa, mpenzi wa Mungu, Mithali 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20. Maandiko yanasemaje? Mithali 13 mstari ni wa 20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, Mungu anahitaji utembee pamoja naye na utembee na watu wanaomuhusu ili upate kuwa na baraka. Basi Wakorintho wa kwanza, mpendwa, Wakorintho wa kwanza, soma kwa haraka. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Maandiko yanasema namna hii: msidanganyike, mazungumzo mabaya uhadhiri ama uharibu tabia njema. Ndipo pale Biblia katika Kizungu inaongea habari ya bad company. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, wale unaokaa na wao wanaweza kusababisha madhara katika maisha yako. Biblia inasema namna hii: baada ya Ibrahimu yeye mwenyewe kutoka na kuondoka, hakika yale Mungu aliyokuwa ametamka juu ya maisha yake yalikamilika. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, leo hii niko na ujumbe na niko na habari njema kwako wewe mwenyewe. Habari iliyoko ni gani? Chochote kile kinakuzungukia ama kiko ndani yako kimekuwa ni ushawishi mkubwa katika maisha yako, labda ndicho kinachosababisha mapenzi ya Mungu yasikamilike katika maisha yako. Huyu ambaye unashinda naye, hao ambao unashinda nao, wale ambao unachanganyikana nao, labda ndio baraka ulioahidiwa na Mungu wanasababisha kuichelewesha. Maana nimekwambia Biblia ya Kizungu inasema alikuwa ameambiwa, God had told Abraham. Kwa hivyo kama Mungu alikuwa amemwambia, ni kumaanisha alikuwa anajipatia muda wa kujua atatoka ama hatatoka. Kwa hivyo the soonest utakuwa na kuwaza na kuwazua ni kipi cha kufanya ili uondoke katika masengenyo, uondoke katika hasira, uondoke katika uzito, uondoke katika kufinyilika, uondoke katika vikundi visivyompa Mungu utukufu. Hata kama umeokoka mpendwa, kuna watu ambao sio wa kushinda na wao, not unless iwe ni kazi, lakini mahali pa kukaa. Daudi anasema sikuketi katika baraza. Wacha nikusomea hayo maandiko. Zaburi 1. Zaburi 1:1. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, katika shauri la wasio haki. Shauri la wasio haki ni chukizo mbele za Mungu.
Yaweza ikasababisha mapenzi ya Mungu kutokukamilika mbele za katika maisha yako vile ambavyo Mungu anavyohitaji. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Labda haujui mzaa na matani ni dhambi. Kuna majina ambayo mtu huwa anaita mwenzake, na hakika ukichunguza katika kitambulisho, hilo silo jina ambalo huyo mtu anaitwa. Ni jina la mzaa, jina la matani, jina la mitaani, hivyo ndivyo wanasema. Ile mizaa, yale matani ni dhambi mbele za Mungu. Wala hakuketi barazani la wenye mizaa, kuketi tu katika hao walio na mzaa na matani. Kumbuka kuna watu ambao wamepigwa na Mungu ambao walikuwa ni vijana nyakati ambazo kulikuwa na mtu wa Mungu kwa jina Elisha. Vijana wakamfanyia mzaa na matani, paa we mwenye upaa, paa we mwenye upaa. Labda kulikuwa na mtu ambaye alikuwa yuko pale, kijana ambaye hakuwa na makosa, lakini kwa nini madhara ama maafa yanampata? Kwa sababu alikuwa katika baraza la wenye mizaa. Mizaa na matani zilipokuwa zinafanyiwa mtu wa Mungu Elisha, ghadhabu ilimwangukia pasipo yeye mwenyewe kujua. Labda leo hii Mungu anakuwazia mema, maana anajua mawazo anayotuwazia sisi kulingana na Yeremia 29 mstari wa 11. Na anapokuwa anayejua mawazo anayotuwazia sisi, wewe mwenyewe mawazo yake katika maisha yako yamekosa kukamilika. Kwa nini? Jihoji mpendwa, mpenzi wa Mungu, wajua njia zako, wajua mawazo uwazayo, wajua matamshi unayotamka, wajua moyo wako vile ulivyo, wajua mavazi uvayo, wajua maisha unayoishi. Mpendwa mpenzi wa Mungu, toka katika mitego ambayo itasababisha wewe mwenyewe kutokubarikiwa. Yawezekana maisha yako yako kama ya Ibrahimu, maana sisi ni wabarikiwa. Sisi tunaitanishwa na Kristo, sisi ni wabarikiwa. Tunachohitaji ni nini? Kukaa katika kusudi, lengo, nia na madhumuni ya Mungu mwenyewe. Tukae katika mpango na katika mapenzi ya Mungu. Tukae katika njia za Mungu. Mpendwa, Biblia inasema mkianza kuomba ombeni namna hii: Bwana Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie ama yatendeke hapa duniani kama ilivyo kule juu mbinguni. Hakuna chochote kitatendeka kama mbingu haijaamrisha, lakini mbingu nayo ikishaamrisha, mahali ambapo pako na Mungu, pako na Yesu na pako na Roho Mtakatifu, ikishasemekana ndio, hakuna wa kuzuia katika hii dunia. Lakini wewe mwenyewe lazima ufanye uamuzi, maana mbingu ilikwisha kuwa imesema abarikiwe, jina lake litukuzwe, aitwe mbarikiwa, afanywe taifa kubwa, watakao mbariki wabarikiwe, watakao mlaani walaaniwe. Nchi ama ulimwengu, dunia ibarikiwe kupitia yeye. Lakini ilisubiriwa uamuzi wake Ibrahimu ili haya mambo yapate kutimia. Pendwa mpenzi wa Mungu, yasubiriwa hata leo wewe mwenyewe uamue, upate kusema ndio, nitakaa jinsi upendavyo Bwana, ndio nitanena jinsi upendavyo Bwana, ndio nitatoka katikati ya hao. Paulo anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, msiguze kilicho najisi, kilicho kichafu, nitawabariki. Nitakuwa baba kwenu, mtakuwa wana kwangu. Katika maskani ya hapa duniani nitakaa pamoja nanyi, na hata maskani ijayo pia ya ufalme wa milele nitakuwa pamoja nanyi. Mpendwa mpenzi wa Mungu, yawezekana wewe mwenyewe kwa maisha unayoishi, kwa watu wanaokuzungukia, kwa kile kilicho ndani yako, hicho ndicho tu kizuizi. Mungu anasema toka, hama katika vikundi ulivyo, hama katika lifestyle ulio, hama katika maongezi ulio, hama katika mawazo ulio, hama.
Katika yale unayosikiza, hama kwa yale unayolisha macho yako, hama kwa yale unayojihusisha nayo. Haijalishi hayo ndiyo kupatia kula, kunywa na kuvaa. Kama ni chukizo mbele za Mungu, mapenzi ya Mungu hayawezi yakakamilika katika maisha yako, na utaishi kuzunguka mlima kama wana wa Israeli. Baadaye utakufa pasipo kutimiza mpango wa Mungu na kutimiza mapenzi ya Mungu, na kama haujatimiza mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu, mwisho ni jehanamu, mpendwa mpenzi wa Mungu. Lakini baada ya kuwa umekwisha kujua mpango wa Mungu na kusudi ya Mungu ni ipi, basi kuna ushindi, kuna kutetewa na kuna kupiganiwa na Mungu. Bwana atubariki na Bwana atutende mema. Amina, amina. Asante.